Kelvin Bwija, coordinateur wa shirika la kiraia la wazalendo wa Kongomani Sosiko RDC, pia mtafiti wa masuala ya usalama. Hii leo tarehe 31 mwezi wa kwanza 2026 mumwae haut plateau za tarafa za Fizi Mwenga kumeripotiwa mapambano makali ambao wauni muuni Twirwaneho Red Tabara Android M23 FC ameenda shambulia vijiji kaza wa kaza. Enemi ametumikisha njia tatu. Njia ya kwanza ya axe Tuwetuwe mpaka Mikenge Centre, njia ya pili ya axe Kalingi mpaka Minembwe, njia ya tatu ya axe Kakenge mpaka Minembwe, Madegu, Rusankuru na maeneo mengine. Ile ni maaxe kaza kaza ambayo adui Twirwaneho Android ameenda kuattaquer jeshi la FARDC na wacombattants résistants wazalendo, ila tunashukuru Mungu paske ennemi alikuwa neutralisé, ennemi alikuwa délogé na wa jeshi letu la FARDC na wazalendo wameréussir kukamata vijiji kaza wa kaza. Tafahamu kama mpaka hivi mapambano makali yanaendelea toujours kuripotiwa, watu wamekimbia na mali kaza wa kaza, adui ameiba, adui amenyanyasa watu, yani adui amefanya maactes zote za violation des droits humains ambao zina existe mudunia. Ile mambo tuko tunaendelea kucondamner. Utafahamu kama jana tena tariki 30 mwezi wa kwanza 2026 adui tena ameenda kuattaquer vijiji viwili, kijiji cha Buonde na kijiji cha Mitamba. Adui ametoka fasi naitiwa Muramvya, ameenda objectif ya kuattaquer jeshi la FARDC na wazalendo na kuiba mali ya raia. Adui akakuwa neutralisé, akakuwa délogé, na mpaka hivi mapambano yameendelea kuripotiwa sehemu za Fizi na Mwenga. Tuna alerte opinion nationale ke internationale kama adui akingali anaendelea kuvioler tu ma différents accords za cessez-le-feu, na utafahamu kama adui mpaka hivi depuis semaine passée ameanza recrutement forcé, wajeunes wako wanakuwa recrutés forcément Bukavu, Kalehe, Walungu, Kamanyola. Mpaka hivi ile pratique ingali inaendelea, adui anaendelea kurecruter wajeunes kwa kinguvu. Tuna alerte une fois de plus opinion nationale ke internationale par rapport ya mambo yenye adui anaendelea kufanya.